NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tunashukuru sana kwa upande wa NEMC wametualika katika mafunzo yao haya. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kujifunza katika hizi session zao, na tumeweza kugundua jinsi gani mipaka inaweza kutumika kuvusha vitu ambavyo vikawa ni hatari kwa jamii pamoja na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya tumeweza kujua vitu mbalimbali, na sisi tunapenda kuahidi tu kwa upande wa NEMC, tukitoka hapa tutaenda kuyafanyia kazi. Isipokuwa tunaomba tu mafunzo haya yasiwe ni mwisho, sababu kwa awamu hii hapa tumealikwa kama taasisi nne tu za serikali za mpakani pale, ambao ni watu wa afya na mazingira, kuna watu wa kilimo na watu wa TRA pamoja na watu wa TBS. Sasa lakini tukumbuke pale mpakani ziko taasisi zaidi ya 18. Kwa hiyo tunaomba tu mafunzo haya yasiwe ni mwanzo, yawe na mwendelezo wake, ili tuweze kujifunza vitu vingi zaidi, sababu dunia sasa hivi kila siku kuna mbinu mpya zinaingia. Kwa hiyo pasipo kujifunza na maana hatutojua chochote. Changamoto zilikuwepo ziko nyingi tu sababu ya uelewa. Sababu ya uelewa. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vinapita tunashindwa kuviregulate, sababu tulikosa tufahamu kama vinaangukia kwenye sheria ipi upande wa NEMC. Lakini kupitia mafunzo haya tumeweza kujua kama kumbe kuna vitu vingine ambavyo ni havistahili kuingia au vinastahili kuingia katika mfumo ambao lazima sapate kibali cha NEMC au kutoka kwenye ofisi ya makamu wa rais mazingira, ili akifika mpakani sisi tuweze kuverify kile kibali na tuweze kumruhusu aingie.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.